Vifungo vya familia. Kila aliyeko kwenye nyumba hii leo kuna familia ametokea, na kila aliye kwenye nyumba hii kuna ukoo alitokea, kuna baba aliyemzaa na kuna mama aliyemzaa. Sijakutana na mtu asiye na mama au baba. Hata kama umfahamu, amini yupo. Hata kama hujawahi kutambulishwa, lakini yupo. Kutokumfahamu haimaanishi kwamba hayupo. Kama mama yako alikwambia hivi, baba yako hayupo, mimi kuna mambo yalitokea nikawa mjamzito, ila huna baba, sio kweli. Ni vile tu kamsahau kwa sababu walikuwa wengi siku hiyo, au ilitokea tu kwamba amemwambia usinitaje kwa sababu niko jirani tu hapo, lakini lazima yupo. Wakati mwingine mtu anataabika, anapata mateso, vifungo, taabu, shida, lakini kumbe jambo hili sio lake, sio dhambi yake, sio taabu yake, sio mikosi yake, amerithi kutoka kule nyuma, limekuja likaja kumkutiliza yeye. Kuna familia ambazo nikianza kuzichambua chambua mara nyingi sana kwenye level ya kawaida ya watu ambao hamjui Mungu vizuri, wana kawaida ya kukuambia kwamba ukishaokoka mambo yako yote swadakta, yameisha shwari. Lakini nimekuja kukuambia sio kweli. Kama ingekuwa ni kweli, kwa nini aseme hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake? Twaeni silaha zote za Mungu ili mpate kushindana siku ya uovu, na mkisha kutimiza yote simameni. Maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza hili. Wa nini wakati mimi nimeokoka? Wa nini hao wakati mimi nimeokoka? Anasema kwa msaada wa Bwana nafuatilia jeshi la nini hili, na kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta. Kaujenga nani? Kuna baadhi ya mambo tu mtu akianza kufanya anakumasa jeuri relax, anakwambia tu kishaokoka imeisha, na kwa Yesu ni tambalale. Kwa nini kitabu cha Isaya kimetuita sisi kuwa ni vyombo vipya vyenye meno vya kupulia kwa ajili ya kuchimbia milima na mabonde? Kuna average theology ya kawaida, lakini kuna elimu inaitwa elimu ya Mungu. Elimu ya Mungu inatuexpose kwenye falme zote mbili, ufalme wa Bwana na ufalme wa Shetani, ili kusudi ukiwa umesimama upande wa Bwana ujue pia adui anafanyaje kazi. Kuna baadhi ya matatizo mtu anayo kwa sababu ya ukoo aliyotokea. Soma Biblia utashangaa kwamba kwenye Biblia kuna kitabu cha Nyakati wa Kwanza, chenyewe hakina maandiko ya vita, chenyewe hakielekezi kuhusu baraka, kina mambo yanayohusu familia tu, fulani akamzaa fulani, fulani akamzaa fulani, fulani akamzaa fulani. Kitabu kizima ni kama namba za simu, kiasi kwamba tu kama unatafuta andiko la kushindania kutokea kule hutaliona. Utamuona tu Zebedayo kamzaa Salumu, hivyo tu. Unajiuliza ni kwa nini wakate page kadhaa kwenye Biblia ili kuongelea tu majina ya watu, fulani akamzaa. Kuna siri kwenye nani kamzaa nani. Lakini kwenye Agano Jipya pia kuna kitabu cha Mathayo kimemega sura, kipande cha sura kinaongelea tu nani kamzaa nani na nani kamzaa nani. Kitabu cha Luka kinaongelea pia nani kamzaa nani, kimeenda mpaka kimefika sema tu huyu wa Adamu wa Mungu. Kinajaribu kutrace back source ya Yesu Kristo. Na ukiangalia ukoo wa Yesu sio ukoo ulionyooka. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ametokea kwenye lineage ambayo na yenyewe ina makorokoro mengi tu. Mle ndani kuna wengine si Wayahudi, ni wa Moabu. Mle ndani kuna wengine ni makahaba. Mle kuna wengine tu ni wahuni wahuni. Mle wengine kuna wajanja wajanja, wengine wanawake wengi, wengine wana tabu nyingi. Na ndio maana mimi nafahamu kwa nini Yusufu hajahusika kumzaa Yesu. Kama Mungu angejichanganya hapo, Yusufu akaweka mbegu yake, ungekuwa na tabu anazo Yesu. Lakini unaona tu Biblia inasema hivi, Roho Mtakatifu atakuja juu yako. Kwa nini unatumia Roho Bwana? Mwache tu aende kama si tulivyoenda. Anasema kuna kitu najaribu kukikwepa ambacho kimetoka kwenye ukoo wa kahaba huyu Rahabu, uliotoka kwa Boazi, uliotoka kwa akina Ruthi hawa. Sitaki waungane naye. Amemchomoa peke yake na akaujenga mwili kwa matilio za mbinguni, ila yupo Mariamu pale. Kwa hiyo bado makorokoro yapo. Warumi sura ya kwanza mstari wa 3, yaani habari za mwanae aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Ina maana sasa kwa jinsi ya mwili Yesu amepachikwa pachikwa na kusogezwa kuwa wa Yusufu, kuwa wa Daudi, ila anasema ni kwa jinsi ya mwili, ila kwa jinsi ya rohoni yuko kivingine vingine. Na ndio maana mtu yote akikwambia hivi, ukishaokoka mambo yote yameisha, ni kweli mambo yote yameisha rohoni, ila uvimbe wa kurithi inabidi ushughulike nao, ila kichogo kinachovimba baadaye ushughulike nacho, ila ulemavu ushughulike nao. Kufilisika ni kitu kingine. Ukimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umepiga hatua fulani, umekuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo una sifa ya kuomba kwenye maombi tutakaomba leo, angalau kidogo wewe Ongea ukitokea upande wa Bwana. Mtu ambaye hajampokea Yesu sasa yeye ana yote mawili, anatokea ufalme wa giza, ana mashetani wa giza lile. Kitabu cha Mithali sura ya 13 mstari wa 22. Mtu mwema huwaachia wana wa wanawe urithi, na mali ya mkosaji huwa akiba kwa mwenye haki. Kumbe mtu mwema huwaachia wana wa wanawe urithi. Mtu akiwa mwema anakuwa na capacity ile ya wema wake kuwa na mali ambazo zinaenda mpaka kwa mjukuu. Maana yake ni kwamba mtu mbaya anakuwa na capacity katika ubaya wake kuwa na ubaya wa kuwaendea mpaka wajukuu kwenye ubaya wake. Kama ambavyo mwema anakuwa na gorofa ambalo haliuzwi na mwanaye, mwanaye anakuja kumpa tena mwanaye, linaenda mpaka kwa mjukuu. Ndivyo alivyo mchawi vile vile. Kuna mtu anawanga sio kwa kutaka, anawanga kwa sababu bibi yake aliyemlea alikuwa mwanga. Alipozaliwa tu na mama yake akampeleka alelewe na bibi yake, akaanza kufundishwa kunywa uji, lakini pia kuruka kwenye ungo. Akawa mchawi sio kwa kutaka, amerithi mtambo huu kutoka kwa bibi yake, na amemfundisha akiwa mdogo kiasi kwamba akishaanza kujitambua inakuwa ndani ya damu yake moja kwa moja. Kakienda shule kananyosha wanafunzi, na wakati mwingine analoga bila kujua. Kuna familia ni za wasomi, kuna familia ambazo ni za wanasiasa. Yaani kwenye familia ile hawapambani sana kuwa wanasiasa, hapana, imo kwenye damu. Hata wanapokuwa anaongea na wewe unasikia anaongea kama anaomba kura, anasema hamna namna, hamna tabu, hamna shida, tuko pamoja. Staili yake ya kuongea ni kama ya babu yake, kiasi kwamba mtu anayezaliwa kwenye familia ile hata akisema mimi sitaki kuwa mwanasiasa, mwache uone aenda aenda aenda, akifika sehemu unashangaa tu aenda chuo tu anagombea. Unajiuliza tu hii kitu kimetoka wapi? Kina trigger within, kutokea ndani yake inakuwepo kiu isiyokoma ambayo imeanzia kwa babu, imekuja kwa baba, imekuja kwake. Kwa hiyo anakuwa na tabu sio kwa kuzitaka mwenyewe, anakuwa na tabu kwa sababu amezaliwa kwenye ukoo wenye tabu. Na ndio maana kuna ukoo ambao wao ni wezi kiasi kwamba hata akisoma shule akaajiriwa sehemu, mwangalie sana hapo ofisini, haridhiki, anaiba tu. Kuna familia ambazo kwao wamefungwa, hawawezi kusafiri nje ya nchi. Na ndio maana muulize jirani yako, kwenye ukoo wenu nani aliwahi kwenda Kenya? Passport ziko ngapi kwenye ukoo wenu? Tunaongelea kitabu unakipata uhamiaji ili usafiri kwenda sehemu ugongewe muhuri. Usiseme kwamba hatusafiri eti kwa sababu hatutaki kusafiri. Kama kuna kitu babu alishindwa kukifanya, ndio maana kinakuwa tabu wewe kukifanya. Kama kuna jambo lilimshinda babu, lazima ushughulike nalo wewe mwenyewe. Na ndio maana Bwana amekuleta leo ili kusudi utakaposimama kuanza kuomba, kila mmoja achane vifungo vya ukoo wake na familia yake, utoke ukiwa pure kwa jina la Yesu. Kuna familia ambazo wao ni wakulima, na ukizaliwa familia ile kulima hasa. Kuna familia ni wafugaji, yaani ukizaliwa tu unajua kabisa hapa hamna shule, hapa mbuzi, kondoo, ng'ombe, na wakati mwingine unakaa huko huko mpaka maisha yako yanakuwa hivyo. Na ndio maana unaona wakati mwingine mtu akitaka kunyofolewa kwenye ufugaji, kuingizwa kwenye siasa ni tabu sana. Sauli amezaliwa kwenye familia ya wafugaji, kumpigisha kona ili kusudi baadaye awe mfalme wa nchi ilikuwa ni tabu sana, kiasi kwamba ameshatiwa mafuta, bado siku ya kuapishwa kutokea. Ikitokea wewe utashinda kwa jina la Yesu. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Sura ya kwanza mstari wa 18. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha hapana, au dhahabu hapana, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. Ukimuuliza mtu yeyote kwamba kuna siku ulipokea mwenendo mbaya, atasema hapana. Ameupata sio kwa kutaka, ila kwa kuzaliwa kwenye mpango ule ameshapokea. Wewe unajua kabisa kwenye familia zingine mtoto anazaliwa, wanajua analilia lini. Anasema anavyolia huyu ni kwa sababu hamjamuita jina, afu muite huyu ataitwa Gideon. Anakataa, bado analia. Ndio naona ametulia. Halafu tafuta jina lile alilokuwa analilia akaitwa akanyamaza, utakuta lina mzigo nyuma huko. Ina maana kwamba babu yeye anadai nataka urithi, nataka urithi. Hii mikoba haipasi kukaa hewani, lazima ipate mtu. Na amezaliwa firstborn wa kiume tayari. Tayari wanamtaka, wanataka bwana huyu, huyu anavyofanana hata tu ni katoto, ila kana dalili za upala wa babu. Kataumwa, tabu, shida, lakini ukikapa jina tu kanatulia. Na baadaye kwa sababu kwenye mizimu pale anasema kabisa kwamba huyu apelekwe mpaka kwenye kiti cha babu akalishwe. Akishakalishwa amepokea mwenendo mbaya usiofaa, ameuchukua kwa babu yake. Na babu hakuelezea kila kitu alichofanya. Babu alikuwa anazika watu wakiwa hai. Babu aliua watu. Babu alikuwa anaabudu mizimu. Babu alikuwa anachinja ila kuwa waambii. Alikuwa anatoroka anaenda porini, lakini kule zilikuwaga ibada, alikuwa na madhabahu sehemu.
Mtu akifariki, maroho aliyokuwa anayaabudu huwa hayafi pamoja naye. Unakufa wewe, spirits zote zinabaki na zinabaki zinahengi kwenye familia, zinamtafuta mtu. Na ndio maana tu kwenye familia unashangaa tu mmoja amechanganyikiwa. Wataalamu wa familia wanakuwa wanajua, anasema mzigo ule huko huko, tufanyeje? Mfanyie mavitu fulani, na akifanyia ukiwa unaona ametulia, alafu mnadanganyika kwamba kapona. Hajapona, mmefanya transfer kuja hapa. Na kuna baadhi ya vitu asipovifanya bado anakuwa na tabu vile vile. Wacha nikwambie, si ndio? Umezaliwa kijijini, lakini kukimbia kutoka kijijini kuja mjini pia haikusaidii kwamba ndo umeachana na tabu za kule. Unaweza kuwa kweli kwa namna fulani umepishana na baadhi ya watu kwa sababu hautaonana nao, lakini kuna jambo lingine la rohoni inabidi ulifanye. Ukiwa hapa uanze kujitenga mwenyewe. Nakataa kuwa kama babu, nakataa kuwa kama bibi, nakataa kuwa kama mama, nakataa kuwa kama baba, nakataa kuwa kama shangazi, sitakuwa kama dada, sitakuwa kama baba, sitakuwa kama kaka. Nitakuwa vile Bwana alivyonipanga niwe kwa jina la Yesu, na vile nilivyosukwa ndivyo nitakuwa kwa jina la Yesu. Kuna baadhi ya mambo tunapigana nayo, hatukutakiwa sisi tupigane nayo. Yalitakiwa washughulikie babu na bibi, washughulikiwe baba na mama, lakini sasa hawakuwa na elimu tulionayo leo. Wenyewe walikuwa na elimu tu ya kwenda kwenye mti na kuinama na kumwaga maziwa pale, lakini sisi tumekuja tuna elimu ya rohoni ya kushindana, ya kufyeka, ya kuharibu, ya kuteketeza. Angalau basi shindana wewe, ili watakaozaliwa na wewe wasipite kwenye tabu iliyopita wewe. Unakuta familia ina ugonjwa unaofanana mpaka mmeubrand kwamba ni ugonjwa wa ukoo. Kuna dalili zikianza, mama yako anaweza kuambia kwamba bibi yenu alianza hivi, na mimi ninachokisikia kifua kinabana hiki ndio kilichomuondoa. Alafu sasa wewe uko shule umeanza kubanwa na kifua na bado unacheza, hujajua kabisa kwamba tu mama yako ndo kinachomtesa na kwako kimeanza kubipu. Kilimuondoa bibi, mama yako ndo kinachomtesa na umeanza kusikia. Umeanza kusikia na umesikia tena maarifa leo, ili kusudi wewe mwenyewe sasa uchomoke kivyako vyako, useme kabisa kwamba kile kifua mimi hatufahamiani. Kuna maombi leo utayasikia mtu anakana ukoo wake, ni sawa. Mambo mnayojinasibu kila siku, mimi ni wa ukoo wa fulani, umejitambulisha ili kusudi walikuwa wanatafuta mjini, alijifichaga wapi? Kwa kujitambulisha tambulisha sana tayari. Na ndio maana utasikia tu baraka nzuri tunayoitumia sisi ni baraka ya Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ukoo wa Kristo. Ule wimbo unaoimba kwa Yesu Tambalale, sisi huwa hatuimbi hapa. Funga mkanda pambana, huo ndio wimbo wetu. Hizo ndio nyimbo zetu. Hakuna milima kwa Yesu. Na Biblia inasema hivi, ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, huu nani? Mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli upo au haupo? Mlima upo mbele ya Magesa, mbele ya Yakobo, ila ana kazi ya yeye kusema we mlima uwe tambalale. Tambalale haiji yenyewe, ni vile mwisho wa ibada sisi tusimame tuamuru kabisa milima iliyo kwenye maisha yetu, tufyeke vichuguu, tufyeke vilima vilima, tuifanye tambalale sisi. Kusema kwamba by default itakuwa tambalale, haiwezekani. Na ndio maana injili ambayo inamasaji mtu, unamasajiwa huku unalala moja kwa moja, na ukija kuamka tu miaka 70 una nyumba, una gari, una shamba na umepanga chumba kimoja. Nakataa kwa jina la Yesu. Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Hapa nashangaa, Mungu anajua hesabu, anataka kumchomoa mtu hapa. Mungu anazijua hesabu, anataka amchomoe mtu hapa. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako. Mungu tukiimba sio Mungu ni pendo apenda. Kwa nini una utengano Mungu? Wewe si pendo. Kwa nini usiachie baraka hapo hapo? Uru wa Kaldayo. Unamtenga kwa ajili ya nini? Tusome. Anasema toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Ukishafika hiyo nchi, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Kwani anataka utoke kwanza? Kwani wewe si unibariki hapa hapa? Si uachie tu baraka? Si unifanye kuwa taifa kubwa hapa kwa baba yangu? Anasema hapana, toka kwanza. Kwa nini anataka utoke? Hii nyumba ambayo tupo imejengwa kwenye msingi. Kuishi kwake hapa kunategemea msingi wake na longevity yake ya kuishi, ikae miaka 50, ikae miaka 100, inategemea uimara wa msingi.
Msingi ukiwa mbovu, kitakachoonekana sio msingi kuanguka, ni nyumba kuanguka. Kwa mfano, kwenye msingi huu tukitaka tujenge ghorofa 5, tubomoe hili boma alafu tuanze kujenga floor ya kwanza, floor ya pili, floor ya tatu. Haitawezekana. Kwa sababu gani? Msingi uliowekwa hauwezi kubeba ghorofa 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo inabidi tufanyeje? Tutoke tukajenge sehemu nyingine kwa kuchimba msingi wenye saizi na capacity ya ghorofa 5. Kama tukisema hivi, tumfanye Ibrahim awe taifa kubwa katika msingi huu wa mzee Tera, haitawezekana, kwa sababu msingi wa mzee Tera ni msingi wenye tasatasa, hawaongezekagi, ni watu ambao wanakufa kwenye umri mdogo kama Harani. Ni msingi ambao watu wake huwa waendelei na kimsingi wanaabudu mizimu. Kwa hiyo tufanyeje? Kama Ibrahim inabidi awe taifa kubwa, inabidi tumtoe kwanza hapo, tumpeleke mpaka Uru wa Kaldayo, ambapo kuna uwezekano wa hapa kuchimba msingi wa mtu kuwa taifa kubwa. Tunaposema utoke kwenye ukoo ule kwa namna ya rohoni, tunamaanisha kwamba uame kwenye msingi uliokutesa, uame kwenye msingi wa babu, msingi wa bibi, msingi wa maskini, msingi wa magonjwa, msingi wa tabu, msingi wa mashetani, msingi wa mizimu, kwa sababu kuna familia zinalindwa na mizimu. Uame kutoka kwenye msingi ule uende kwenye msingi mwingine, msingi wa wanaozaa, msingi wanaofaulu, msingi wanaosoma shule, msingi wanaosafiri. Mimi naama na maana tupate mtu kabisa aseme hivi, hapana, kama ukoo wangu uko hivi hapa, kwa kweli siwezi kutoboa. Na ujue huwezi kutoboa kweli, ukishawishika huwezi kutoboa, huwezi kutoboa kweli. Na hatusemi hivi futa jina la mwisho au jina la baba, hapana. Mtu anasimama mwenyewe anasema kabisa, nimechoka hii hali ambayo baba alikuwa nayo, babu alikuwa nayo, shangazi alikuwa nayo, na mimi ninayo leo. Mimi nakataa kabisa. Tukianza kuomba, naama kwa jina la Yesu kwenye namna ya rohoni, ninaama kwenye ukoo wa Kanyairita, ninaama kutoka kwenye ukoo wa Magesa, ninaama kutoka kwenye ukoo wa Boazi, naama kutoka kwenye ukoo wa Yakobo katika jina la Yesu, naamia kwenye ukoo wa Bwana Yesu. Haleluya. Kuna mtu mwingine anataka kusafiri, lakini yuko kwenye msingi ambao hawasafiri. Amejengwa kwenye msingi wa watu wanaoumwa, afa anataka kuwa mzima. Lazima utoke kwanza. Mungu mwenyewe anataka kumbariki Ibrahim, akusema tu acha nikupe baraka hapo hapo, akamwondoa kwanza, akampeleka mpaka sehemu nyingine, afa akambarikia kule. Ina maana kwamba kwenye taifa la Tera aliwezi kuwa kubwa. Ibrahimu akibaki pale, hata Isaka mpati. Babu yako alikuwa na mali, alimiliki magari, amiliki mashamba. Wakati anamalizia pale akafilisika, ila kwa sababu alimsomesha vizuri baba yako, akapata mali, akaanza kwenda vizuri. Alivyomalizia baiskeli. Sasa hivi una mali zinaanza kuja kuja, afu umerelax. Wewe sio wa kwanza kwenye familia yenu kuwa na mali. Wamekuwepo wengi wenye mali, ila wakaishia shimoni. Ikupe alama kwamba mashetani waliowamaliza wale hawajafa, wapo. Na ndio maana kuna mwingine ndoto zake anamuotaga babu, sio babu huyo, anasema uko wapi mjukuu wangu, nakupenda. Ishia huko. Ni shetani amevaa sura ya babu. Shetani aliyemmalizaga babu ameanza kukupenda penda, ameanza kukusalimia salimia ili akwambie mwamba nipo na kusubiri upate mali nikukate kama babu yako. Kataa kwa jina la Yesu. Kuna mtu anaachika sio kwa sababu ya ukorofi. Msingi. Babu na bibi walikuwa wameachana wakati wanafariki, wazazi na wenyewe hivyo. Siku hizi tu umeanza kujisikia kiu kwamba mimi nafikiri nimechoka, amechoka, anataka kuondoka. Leo nataka kukuambia kabisa, funga zipu la begi lile, funga kabisa, lirudishe uvunguni mwa kitanda unako liwekaga, utoki humo, na uamue mwenyewe kabisa kwamba babu na bibi waliachana, baba na mama waliachana, mimi sio kama wale, mimi sio kama wao, natoka kivyangu vyangu kwa jina la Yesu, nitabaki pale na ndoa itakuwa imara. Wewe uliyekuja unataka utoke kivyako. Ni kweli familia nzima amna mfanyabiashara, wa kwanza awe wewe. Stop justifying poverty. Ya kusema tu kwamba kwenye familia yetu sisi hamna mfanyabiashara, nitaanzaje? Uanze hivyo hivyo. Ina maana mtu aseme kabisa kwenye ukoo wetu hamna mtu aliwahi kumiliki genge, mimi nitakuwa na supermarket. Ajisemee mwenyewe, nitakuwa na duka, nitakuwa na gari. Inawezekana kusukwa na ukasimama kivyako vyako. Babu yangu hakuwa mchungaji, baba hakuwa mchungaji, naanza mwenyewe, naanza mwenyewe. Kule nyuma hawapo, mimi mwenyewe naanza kivyangu vyangu tu, nasuka kivyangu vyangu tu. Na mwingine anasema kabisa, babu hakuwa na gari, baba hakuwa na gari, ila mimi kitaeleweka nikiwa hai. Vunja vifungo vya familia na utoke pure kivyako. Eti unaenda kwa spidi kwa kuangalia baba hivi alikuwa ikoje?
Alikuwa mkulima, itabidi niwe mkulima pia. Alikuwa mvuvi na alifia kwenye maji. Siku hizi na wewe umeanza kuagiza neti na kamtungwe kahivi, ili ufanyeje? Ukafie majini? Mimi nakataa. Babu alikufa amechanganyikiwa. Baba yeye akufa, alipotea kabisa, zilimruka kurudi nyumbani, mpaka leo mnamtafuta. Si ujue kabisa hapo unaweza kufanya prediction kwamba hivi shetani naye ni winda mia anafananaje? Ina maana kwenye kuomba ninaomba kinyume na alivyokuwa baba na babu, moja kwa moja. Babu amekufa mdogo, baba naye mdogo. Sasa hivi umeanza kupima magonjwa, na siku hizi uli nyama, uli samaki, umepangiwa tu matembele na mchicha peke yake. Ushtuki kwamba huyu jini bado anaishi, huyu pepo bado anaishi, huu mzimu bado unaishi, ila leo ni saizi yetu, tutaufumua kwa jina la Yesu. Kile alichokuwa nacho baba ukipende, usikicheke, usikione kwamba ni kitu cha kawaida. Wakati mwingine inaweza ikapiga mafuriko hapa, hii nyumba ikazolewa, msingi wa baba. Msingi upo kukwambia kabisa kwamba mimi kama walikufa niliokuwa nimewabeba, nipo nasubiri nijenge mtu tena. Unamsubiri mtu mmoja mzembe tu, jengwe juu yake, imejengwa juu ya mwamba, malango ya kuzimu hanishindi mimi. Msingi uliombeba babu au ukoo wenu ni wa aina fulani, ni wa watu wasioweza kushika fedha, kiasi kwamba mtu akilipwa mshahara anakuwa kama hapumui vizuri, miguu inakosa ushirikiano, picha za kuku na pizza zinaanza kupita hivi. Ndio mara ya kwanza anagundua kwamba hivi hizi taxi, hivi jamaa taxi watakufa na umaskini tusipowakodisha. Ambia wewe kijana, umeshapata mteja leo? Sijapata, njoo. Subiri sasa, baki na 3500. Yule mzimu namwachia, anakuwa mtu sasa. Mungu wangu, kuangalia salio. Nenda ATM. Ambia salio yako halitoshi na usirudi. Lakini ni kwa nini? Kwa sababu ana kazi nzuri, ana biashara nzuri, ila msingi aliyojengwa afanye ateseke, ila fedha isionekane. Isionekane. Kijijini wanajua mjini una shughuli unafanya. Na ndio maana hawaachi kukopa, hawaachi kukuomba, hawaachi kuna shida huko, kuna shida, ila wewe mwenyewe ndio unajua maisha yako kwamba ni magumu, ni tabu. Hela unayoipata hata haitoshi nauli ya kwenda kazini ili upate mshahara wa kulipia nauli ya kazi. Ni kwa nini? Capacity to carry haiendani na mzigo unaotaka kuiwekea. Mafanikio yanakataa kuwa juu yako, kuwa kwenye maisha yako, kwa sababu msingi ndo unaokataa. Familia, ukoo uliotokea ndo unaokataa, kwamba wa aina fulani wasioelewe kwetu. Familia nzima inakukataa kwa sababu wanajua kabisa ukija wewe mambo yatakuwa tofauti. Familia hii inabidi wasizae. Sasa wewe umekuja una uzao wa shapu, utakiwi kwenye familia ile, utakiwi, utaolewa hapo kwa sababu bomoa msingi kwa jina la Yesu. Shughulika na msingi kwa jina la Yesu. Shughulika na kifungo cha familia, useme kabisa mimi nahama, najenga pembeni. Mungu aliyekutoa kijijini akakuleta mpaka hapa mjini, kuna jambo analishughulikia bado. Kama ukimwamini ukaendelea kumsikiliza, kuna jambo litatokea kwenye maisha yako la kukufurahisha kabisa kabisa. Kama Bwana alivyokutoa shimoni, pangoni, alikutoa kule Katavi ndani ndani, akakuleta sasa hivi uko mjini, na wewe unajihesabu ni kati ya wa Dar es Salaam. Eti leo uko kwenye nyumba hii ya ufufuo na uzima, aidha kwa kipeperushi au kwa kuambiwa na mtu, ila umejikuta uko humu ndani leo. Muujiza huo, safari yako ya upendo ya ushindi imeanza leo, na kutangazia imeanza leo. Mtu mmoja asimame ampigie Yesu kelele za shangwe na aseme safari yangu ya ushindi imeanza leo. Kitabu cha Ezekieli sura ya 16 mstari wa 44. Tunasonga kidogo kidogo. Kwani nyumbani kwenu pale nyuma ya nyumba pale mnakotandikaga nyasi na magugu haya yote na mwagaga vitu pale, mmepajengea namna fulani mkaezekaezeka na matete fulani, na siku unakuja Dar es Salaam walikwambia upite hapo, pita hapo mwagane ndo uende, na ulipita kweli. Ukiwa mjini kuna baadhi ya mambo ukitaka kufanya na goma, uliaga kule kwamba naomba mnilinde ninakoenda. Linda yao ni kwamba ukose chumvi uiombe. Linda yao ni kwamba nyumba yako isiwe na umeme. Hiyo ndo linda yao, kwamba kazi yako wewe inabidi iwe ni kazi ya kuvaa kaushi, alafu kabeba kitu hapa na utembee ukiwa umeangalia huku na inama huku naimba, kazi yake Mola haina makosa. Shona suti, uchomoe vyeti vyako, ukatafute kwenye magorofa kama utapata. Uliyemwaga yule mfumo wake, unatenda kazi kwenye uchafu chafu, tabu tabu, shida shida. Kuna mtu amenunua kiwanja hawezi kujenga nyumba, hata afanyeje? Inabidi leo ndo akaweke tofali. Leo utaweza. Ndio maana unakuta kuna kiwanja kiko katikati ya magorofa. Kwanza hakiuziki na hakijengeki. Kinamilikiwa na mtu ambaye msingi wao ni msingi wa nyumba za udongo, kwa sababu ndo nyumba ambayo babu yake alifia na ndo ambayo ipo kule nyumbani. Na ushtua ukoo wote. Wanza kuelewa unachofanya kwa jina la Yesu. Ninaagiza mtu atoke kwenye msingi ule ajenge pembeni katika jina la Yesu, na akijenga ajenge kwa nguvu za Mungu wa mbinguni kwa jina la Yesu. Inawezekana kuwa tofauti na ukoo Inawezekana kuwa tofauti na familia nzima. Inawezekana kustrike juu zaidi yao wote. Inawezekana kumiliki kile kilichomshinda babu na baba na mama na bibi. Inawezekana. Inawezekana kuolewa ukadumu kwenye ndoa hata kama wote waliachika. Inawezekana kuzaa watoto hata kama wote walizaa wakafariki kwa jina la Yesu. Inawezekana kuwa mfanyabiashara mkubwa hata kama ukoo mzima unaonekana una chata ya umaskini. Inawezekana kusafiri nje ya nchi hata kama ukoo mzima wamefia humu nchini. Inawezekana kuvaa vizuri hata kama wote wanavaa masempele. Inawezekana kuongea lugha nzuri hata kama wote wanalia na kuteseka. Inawezekana kuzaa watoto na wakafanikiwa hata kama ndugu zako, hata kama familia yako, hata kama uliozaliwa nao hawakueleweka, wanao wataeleweka kwa jina la Yesu. Inawezekana kuzaa mtoto wa kwanza na asifariki hata kama firstborn wenu hayupo. Inawezekana. Kuna mwingine tu yuko hapa amejiandaa kabisa kwamba nimezaa watoto wanne, lakini najua tu wa kwanza lazima afariki kwa sababu hata kaka yetu au dada yetu hayupo. Kataa! Mimi si bebi na msingi unaoua wazaliwa wa kwanza. Mimi si bebi na msingi unaobeba watu kwenye umaskini. Mimi si bebi na msingi wa tabu. Mimi si bebi na magonjwa ya kurithi. Mimi nabebwa na Bwana, na ndani yake tunaishi, na ndani yake tunakwenda, na ndani yake tunakuwa na uhai wetu. Ametuficha mbawani mwake, mradi Bwana atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya. Waandaa meza mbele yangu Bwana machoni pa watesi wangu. Kuna wakati mwingine watesi wako wanaachwa pale ili washuhudie yale mema ambayo Bwana amekuandalia kwenye nchi aipendayo. Hutalia tena kwa jina la Yesu, na machozi uliyolia yanatosha. Bomoa msingi, tujenge mwingine. Ezekieli 16 mstari wa 44. Tazama, kila mtu atumiaye mithali atatumia mithali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake. Mtu yote ambaye anakuchukia atakupigia mithali ya hivi, kama mama wa mtu na binti yake yuko hivi. Ukichunguza utagundua ni kweli. Alafu unasema tu mama huyu hajui kulea binti yake. Sio kweli, umejitahidi sana. Shina la ukoo ulilotokea limesukwa hivyo, kwa yote anayepita hapo awe hivyo. Yaani anamwongelea binti mmoja humu ndani, anasema wewe ni binti wa mama yako amchukiaye mume wake na watoto wake. We binti, mama yako anamchukia mume wake na watoto, nawe u umbo la maumbo yako, and you are exactly like your sisters. Wewe na dada zako mnafanana. Mama yao anachukia baba yao, na watoto pia ambao ndo wenyewe hawa wanachukiwa. Kwa hiyo huyu lazima atakuwa na chuki, kwa sababu hata yeye mwenyewe anachukiwa na mama yake. Anasema nawe u umbu la maumbu yako, waliowachukia waume zao na watoto wao. Mama ni Mhiti, adui wa Mungu. Baba ni Mwamori, adui wa Mungu, kwa sababu ndio mataifa ambayo Israeli ilikuwa inabidi wawatoe kwenye nchi ili wakae. Mwamori kamuoa Mhiti, alafu aka kamama ka Kihiti kanamchukia mume wake Mwamori, kamezaa na watoto wa Kiamori, kawapendi. Alafu hawa maumbu sisters hawa wameolewa sasa, hapo iko pale pale, wenyewe wakaenda kuolewa sehemu, na wenyewe wanachukia waume zao na watoto waliozaliwa. Watoto wakizaliwa na wenyewe hivyo hivyo. Mtu ameolewa tu miezi miwili tu, mimi narudi nyumbani. Unarudi nyumbani, umesahau nini? Mimi nafikiri nimechoka tu. Hajachoka. Ishu hapa Mhiti na Mwamori, ishu hapa familia ilikuwa imeundwa na nani na nani, ndo tabu ilipo. Nani alimwoa nani ukazaliwa wewe? Kwa nini huwa tunawasisitiza vijana wetu kwamba usiolewe na mtu hajaokoka? Tunajaribu kuokoa hii kitu hapa. Mwamori na Mhiti ndo tabu ambayo tunashindana nayo kila siku. Kama alikuwa mjui Mungu, utajua wapi wewe? Utajua wapi? Kuna familia za kichungaji kwamba mtoto hata kama mpendi Mungu atakwenda, afu baadaye anapiga kona, anaimba, anaabudu. Baadaye ameanza kakanisa kake ka kimungu, lakini kile kilichokuwa ndani ya baba yake inamsumbua, kwa sababu huyu amezaliwa anasikia tenzi, huyu amezaliwa anasikia tenzi za rohoni, anasikia anavunja, anasikia anaharibu, anasikia anateketeza, anasikia anabomoa, anasikia anavunja. Hii kitu haiwezi kutoka ndani yake kwa sababu imo ndani ya ukoo. Iwe hivyo kwako kwa jina la Yesu. Fyeka Mwamori na Mhiti azaliwe mjuu Israeli. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninahama kutoka kwenye msingi na ukoo na shina lisilofaa kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi, ukae kidogo. Vita ambayo hujaishinda itaishi ili watese wanao. Na mimi nakataa kwa jina la Yesu. Mtu mmoja akishajua leo akasimama mwenyewe akaanza kuvunja vunja ili kusudi watoto watakapozaliwa wazaliwe sehemu ambayo vita vingine wasipigane. Unakuwa tajiri sio kwa kutaka wewe. Umeukuta msingi una hela. Ina maana kuna mtu mwingine ni Maskini kwa kuzaliwa tu kwenye familia ile, ina maana anavyopambana mambo yanakuwa magumu kwa sababu jina lile. Nataka nikuelezee kwa lazima kwamba umeletwa ili kusudi ukiwa hapa usukwe kivingine, ili baadaye usaidie ndugu zako. Petro, Petro, shetani anakutaka apate kukupepeta, lakini nimekuombea utakapokuwa umechomoka kwenye mtego huu uwasaidie na ndugu zako. Na mimi ninakuombea kwa jina la Yesu, utakapochomoka leo ukasimama kwenye msingi mwingine, saidia ndugu zako. Lakini sijawahi kuona gari iliyokwama inasukumwa na mtu akiwa ndani. Ni mpaka utoke uwe nje ya tatizo lile ili kusudi uweze kuwasaidia waliokwamia kwenye gari. Na mimi ninaamuru kwa jina la Yesu, mtu leo atoke, atoke awe nje, ili awe na nguvu ya kukwamua familia, kukwamua ukoo uliokwama sehemu. Baba yake Tera aliwahi kutoka Uru wa Kaldayo, anasafiri anaenda kule ambako Ibrahimu aliambiwa aende, lakini kwa sababu hakuwa ameelekezwa na Bwana hakufika, aliishia Harani na akafia hapo, na Harani akafia hapo, kwa sababu kumbuka ana watoto wawili, Tera ana Ibrahim na Harani. Harani yule wameanza safari wote na Ibrahim, akaja kufia hapo. Safari ikashindikana. Kwa sababu gani? Haina Mungu ndani yake. Na ndio maana sisi leo tunasema tunatoka kwa msaada wa Bwana, tunatoka kwa sauti ya Bwana, tunatoka kwa maelekezo ya Bwana, tunatoka kwa mkono wa Bwana, na tutatoka hakika. Ruth 1:1. Tunazisoma hizi familia ili kusudi at least uwe na references hakurelate na familia yako. Haya maandiko yameandikwa hivi hivi au yameandika ili kusudi niyasome na niamini kwamba yawezekana hata mimi ningeishi enzi zile familia yetu ingeandikwaga huko. Ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Njaa si huwa zipo. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehem ya Yuda akaenda kukaa katika nchi ya Moabu. Ameondoka Bethlehem ya Yuda akasafiri kwenda Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili wa kiume hawa, Maloni pamoja na Kilioni, wa Efrathi wa Bethlehem ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu wakakaa huko. Akafa Elimeleki mumewe Naomi. Kazi imeanza. Wamekaakaa kidogo tu, baba wa familia kakatika, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili. Bila kashaka akasema tu, mzee amefariki, lakini angalau nina watoto wangu wawili, tutapambana, tutaishi. Nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu. Si habari njema hiyo? Alafu familia imeongezeka. Na jina la mmoja aliitwa Opa na jina la wa pili Ruth. Wakakaa huko yapata miaka 10. Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili, na huyu mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia. Tatizo hilo. Na familia zingine pia zina matatizo ya hivi kwamba wana matukio yanayofanana au ya kufuatana. Kwenye vifungo vya familia, kuna familia wanasafiri gari moja, atoki mtu, wanafutwa wote. Kuna familia ambayo anafariki mtu, lakini kwenye hesabu za ukoo ule inabidi atangulie yule ili wengine waje wafe baadaye. Kuna mtu akisikia tu taarifa ya aliyefariki anapata stroke. Mtu kujua tu mama yake kapata stroke, yeye anazimia, anakufa. Yuko shuleni kupata taarifa tu kwamba mama yake ana stroke, baba amefariki na yule dada yako naye amefariki kwa mshtuko, anakufa na yeye. Yule aliyepata stroke kupata taarifa mwanae aliye shule naye kazimia, amezima na stroke yake kacha, mnazika wote. Ina maana huyu kama tungesema Roni ni mtu tu ameshika bunduki ya Roni, anafumua vichwa, anapiga tu, anapiga tu, ila tu utasema inaelezeka. Haielezeki kwa sababu gani? Inamkonoa shetani. Miaka 10 hawana watoto hawa, ili kusudi watakapokuwa wamefariki Naomi abaki hivi. Na kweli baada ya muda Naomi yuko pale, akamwambia jamani, mimi hapa sina future, watoto wangu wote wamefariki na wajazaa. Kwa sasa hata nikisema hivi tu kwamba lini niwasaidieje, na tuna uhusiano gani tena? Nilikuwa naunganishwa na nyie kupitia watoto wangu wamefariki na mkuzaa nao, kwa hiyo no, please bye. Opa akaondoka, Ruth akabaki. Ruth ndo ameondoka na Naomi kwenda Bethlehem ya Yuda, na akaja kuolewa na Boaz, akaingia kwenye ukoo wa Yesu. Maana yake ni kwamba hata kwenye ukoo wa Ruth kulikuwa na shida kiasi kwamba kama angebaki Moabu angeolewa na mwingine angekufa tu. Ilitakiwa yeye ili awe na future atoke aje mpaka Bethlehem ya Yuda ili afanikiwe. Afu angalia ukoo huu ambao umebarikiwa Bethlehem ya Yuda, ulipotoka kwenye msingi ulio mzuri ukaingia sehemu ambapo ukiolewa hapo unakufa, akuchomoa hata mmoja Naomi. Ina maana Moabu inaua wanaume. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza tutasoma mstari wa 4. Nami natamani sana kukuona nikiyakumbuka machozi yako ili nijawe na furaha. Anasema nikikumbuka imani isiyo na unafiki. Anasema imani hii wewe sio wa kwanza kuwa nayo. Ni Mtume Paulo anamwandikia Timotheo. Na ikumbuka ile imani isiyo na unafiki ilianzia kwa bibi yako, ambayo ilikaa kwanza kwa bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike. Lazima hiyo imani itakuwa ndani yako.
Kuna jambo ambalo najua kabisa kama kuna kitu hakijafanyika, lazima imani iliyo ndani ya bibi yako ikahamia kwa mama yako, lazima utakuwa nayo. Okay, hii imani kama ni ya uchawi, kama ni imani ya uchawi, kama ni imani ya uganga, imani ya ushirikina, imani ya mizimu, kama ni uongo, kama ni umaskini, kama ni tabu, kama ni kuharibu mimba, kama ni kuzaa watoto waliokufa, anasema lazima tu kama kuna jambo halijafanyika, hiki kitu kipo. Ina maana leo tunachotaka sisi tufanye kitu tofauti, ili kusudi mtu anayejua kabisa kwamba popote alipo lazima atakuwa maskini au amekosea target. Yaani kuna mtu ukimwaga tu kama unaenda mjini haimshtui. Sema najua tu hata uende wapi, we tuko wote tutarudi tu hapa. Ila leo itakuwa tofauti kwa jina la Yesu. Ibrahim aliposafiri kwenda Misri akamnena Sara kwamba ni dada yake. Ni uongo huo. Na Isaka hapo hajazaliwa. Isaka alipokuja zaliwa akaenda kusafiri nchi ile ile kwa mfalme yule yule, akaongea neno lile lile, anamnena Rebeka ni dada yake. Neno lile lile, kwa sababu hamna kilichofanyika kwa Ibrahimu ili kuokoa hapa. Isaka alipozaliwa kimo ndani. Isaka yeye amewazaa mapacha wawili, Esau na Yakobo. Yakobo yeye akasema yeye ni Esau, anamdanganya nani? Isaka. Muongo. Anakuwa muongo sio kwa kujifunza, muongo kwa kuzaliwa. Yakobo aliyemdanganya baba yake akazaa watoto 12, kati yao 10 wakapanga njama moja kumdanganya baba yao kwamba Yusufu ameliwa na mnyama mkali. Uongo unasafiri kwenye familia. Unashangaa tu huyu muongo, huyu muongo, huyu muongo. Sasa kuna mwingine akiwa anapiga story utashangaa tu lazima aweke chumvi tu. Yaani lazima tu atachochea ka kitu fulani, anajua labda ananogesha story. Ila hapana, babu yako alikuwa hivi, amewashika watu kamba vijiweni. Baba yako anakudanganya alikuwa na wa kwanza darasani. Tiana hata mmoja akuwekaga. Nasema ni vile tu mwalimu kwa nipendi nikaishia la 4. Wewe ameanza kuwa mwongo, sio yeye. Daudi aliona wake wengi na masuria kibao. Akaja kumzaa mtoto anaitwa Suleimani. Ameoa wake 700 na masuria 300, ana wanawake 1000. Sio kwa kutaka yeye. Huyu ana tabia fulani zimetoa kwa baba yake. Suleimani akamzaa mtoto anaitwa Yeroboamu. Chuma cha Bwana kikawa wake wengi, akamwandaa mwanae anaitwa Abia ili kusudi Abia awe mfalme. Kati ya kazi alizompa urithi, akampa mali, akamwoza kwa wake wengi. Kwa hiyo Abia yeye baba yake Yeroboamu amemsaidia. Kwenye familia yetu tuko hivyo, kwa sababu kuna mwanaume hata ukimfumania ashtuki, ana ujasiri wa kishetani usiotokana na yeye. Ibrahim amemwoa Sara hazai, alipokuja kuzaa akamzaa kamoja ka Isaka. Isaka akamwoa Rebeka hazai. Yakobo akaja kumwoa Raheli hazai. Kuna familia ambazo mwezi wa 6 lazima mtazika mtu, mpaka mmeshazoea mwezi huu tunapita hivi, unasikia tu tarehe 31 kacha babu kameza shoka kafa. Tuna address matatizo yaliyo kwenye familia za kwenye Biblia, afu tunayahamishia kuya customize na maisha yetu, ili kusudi utumie cases za Biblia kusolve issue yako. Biblia haiandiki kitu ili kujifurahisha, inaandika kitu ili kusudi ikupe references, usikae hivi hivi, ujue kabisa kwamba kuna jambo linakutesa, kuna mahali limetokea. Mtu anayekwambia kwamba ukiokoka ya maisha anataka kukudanganya, kwa sababu haya mambo haya yameishaje sasa? Kwa sababu hawa wanaongea na Mungu na bado matatizo wanayo. Kati ya watoto wa Yakobo kuna mtoto anaitwa Simeoni na Lawi. Walikosewa siku moja, wakaenda kuua nchi nzima, mpaka baba yao akasema na ilaani hasira yenu ilikuwa kubwa. Aya, okay, wamekuwa. Lawi ana watoto, alafu kati ya watoto hao mle ndani wameoana Lawi na Lawi, akamzaa Musa. Ana hasira, hasira yake mpaka anavunja mbao za Mungu. Ana hasira, anamwambia Bwana, huu mwamba usemeshe. Hasira alizonazo kaupiga mara ya kwanza, piga mara ya pili, maji yakatoka, ila akafia hapo. Hasira ya nani? Baba yake. Ina maana kuna namna ambavyo mtu anakuwa, kwa sababu na vitu vingine hawezi kuvuka kwa sababu vinamshikilia kutokea kwenye chanzo fulani. Kama ambavyo msingi haubebi kila nyumba, ndivyo ambavyo chanzo cha familia fulani akibebi baadhi ya hatua. Lazima kama unataka kuwa tajiri na unajua ukoo hauna tajiri, kwenye kuomba uombe kinyume na ukoo ulivyo, uombe kinyume na familia ilivyo. Kama unataka kudumu kwenye ndoa na unajua kabisa kwamba mama yako hakuweza, lazima uombe kinyume na familia ilivyo. Kama unataka kuzaa watoto na unajua kabisa kwamba kwenu uzao ni shida, lazima uombe kinyume na familia ilivyo. Kama unataka kusafiri nje ya nchi, usianze kwa kukata tu passport na yenyewe utapata, watakukatalia tu, kwa sababu wewe hamna sifa za kusafiri. Lazima unaposimama unasema kabisa, mimi nasafiri kinyume cha ukoo mzima, mimi nazaa kinyume cha ukoo mzima, mimi nadumu kwenye ndoa kinyume cha ukoo mzima, mimi nina fedha kinyume cha ukoo mzima, mimi nina mali kinyume cha ukoo mzima, mimi namtumikia Mungu kinyume cha ukoo mzima. Hebu sema kinyume cha ukoo